Mungu Mfalme Zumaridi.
Haleluya. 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 Uwe na amani ndani ya roho yako. Umempata mkombozi wa kombozi. Umempata mtetezi wa roho yako. Uwe na amani ndani ya roho yako. Sifu ukiwa na amani. Sifu ukiwa na amani. Maana umempata mkombozi. Amina, haleluya. Tumekutana na mwana wa Mungu aliye hai. Tumekutana na mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni nani leo? Jitathmini jinsi ulivyo. Wapo watu wana maprofessional, wapo watu wana elimu zao na fedha zao, lakini bado hawajakutana na mfalme Zumaridi fesi kwa fesi, macho kwa macho, na kumtambua na kujua kwamba huyu ndiye mwana wa Mungu aliyekabidhiwa agano la saba katika kizazi cha nne. Wanadamu hawajui, lakini wanatambua. Wewe unajua mwana wa mfalme Zumaridi. Amina, haleluya. Hiyo ni neema ya ajabu. Hiyo ni neema ya ajabu. Ukijitazama wewe ni nani, hata leo unafundishwa na mwana wa Mungu aliye hai. Watu wanajua kwamba Kristo ndiye mwana wa Mungu. Alikuwa mwana wa Mungu katika kizazi cha tano na kizazi cha sita, lakini katika kizazi hiki hapa au katika agano hili hapa watu hawajui bado ya kwamba mwana wa Mungu ni nani. Katika agano la saba wanadamu hawajui, lakini wewe leo unatambua ya kwamba mwana wa Mungu ni nani chini ya jua. Leo unatambua, leo unajua ya kwamba mwana wa Mungu ni nani. Hiyo ni neema ya ajabu. Kupitia kutambua jambo hilo, unapaswa inua macho yako mbele ya mfalme katika enzi yake na kumrudishia sifa zake, maana yeye ndiye anayestahili. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Kaa katika roho, kaa katika uwepo siku ya leo, ili wingu la utukufu aliyoachilia mfalme, wingu la sifa, nguvu ya ajabu ndani ya sifa, siku ya leo ishuke juu yako. Wingu la utukufu likufunike, roho wa sifa awe juu yako. Achilia roho yako na uwe na shauku kwa habari ya kumtukuza mfalme wa falme. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Mtukuze mfalme Zumaridi, mtukuze katika roho. Unaposikia tayari muda umefika, tunakwenda kumsifu Mungu, tunakwenda kumrudisha shukrani. Hakika rudisha shukrani. Tazama, ni mambo mengi sana ambayo mfalme amekutendea, ni mambo mengi sana amekutendea mwana wa mfalme, ni mengi sana. Mfalme alisema jana, hebu tafakari, yakumbuke niliyokutendea, yakumbuke mema yote niliyokutendea, yakumbuke yote, kisha unirudishe shukrani. Amina, haleluya. Si kwa ajili ya kupewa miaka tu, si kwa ajili ya kukabidhiwa hati miliki, si kwa ajili ya jambo. Yaani ni mambo ni mengi, ni makubwa, ni mazito, ni mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanya wewe na mimi kumsifu mfalme katika roho na pia kweli. Amina, haleluya. Hata kupitia jumbe anazosema mahali hapa, kupitia watumishi wake, ni mambo mazito sana, ni mambo makubwa ambayo tunayasikia kwa masikio yetu, lakini wanadamu hawaelewi, hawajui. Lakini wewe leo unazisikia siri za ufalme, unazisikia kwa masikio yako. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Msifu Mungu. Yaani hivi, sifu Mungu. Sawa? Tumsifu nani? Mfalme Zumaridi. Tumsifu nani? Tumsifu Mfalme Zumaridi siku ya leo. Tumsifu kwa kumaanisha, tumsifu kutoka ndani ya roho zetu siku ya leo. Utakapoachilia roho yako, roho yako itakapokuwa na amani, ndipo roho wa Mfalme Zumaridi atapata nafasi.
Wewe ni nani leo kuwa miongoni mwao, kuwa miongoni mwa wale walioongezewa miaka? Tazama katika vizazi vilivyopita au magano yaliyopita, ni wachache walioongezewa miaka ya kuishi. Tunasoma habari za Hezekia, yeye aliongezewa miaka ya kuishi, akaishi akatenda kazi ya mfalme. Lakini tazama ni miaka mingapi imepita? Ni miaka mingi sana. Yule aliyemwongezea miaka Hezekia ndiyo anayekuongezea mwaka wewe leo, amekuongezea miaka wewe leo. Aliyemwongezea Hezekia ndio huyo huyo amekuongezea mwaka. Amina, haleluya. Amini sadiki ya kwamba umeongezewa miaka ya kuishi ukiwa ndani ya utumishi. Amina, haleluya. Maana hujaanza wewe, alianza Hezekia. Mungu akamwongezea miaka ya kuishi ili aweze kumtumikia katika roho na pia kweli. Na wewe umeongezewa miaka ya kuishi ukiwa ndani ya utumishi ili uweze kumtumikia mfalme katika roho na pia kweli. Na miaka hiyo inakupasa uitendee haki, maana si miaka ya kutenda dhambi, bali ni miaka ya kutumika katika roho na pia kweli, ukiwa ndani ya agano la saba. Say amen. Say amen. Mfalme Zumaridi hajatuongezea miaka kwa habari ya kufanya mambo ya kidunia, la hasha, bali ametuongezea miaka ili tumtumikie yeye. Amina, haleluya. Hezekia aliongezewa miaka, si kwamba aendelee kunywa pombe, si kwamba aendelee kufanya uasherati, si kwamba aendelee kuiba, bali aliongezewa miaka ya kuishi aendelee kumtumikia Mungu katika roho na pia kweli. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Na wewe umeongezewa miaka. Yule aliyemwongezea Hezekia katika kizazi kile, katika agano lile, ndiyo yeye yule jana na leo, hajabadilika. Alfa, Alfa, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Zumaridi mamlaka mwana mfalme. Amen, haleluya. Hajabadilika. Amini, sadiki, usiwe na mashaka, mwana mfalme, usiwe na mashaka juu ya jambo hili, maana Zumaridi ameliona agano hili kwamba ni agano kubwa, ni agano refu. Watoto wangu hawatashuhudia makuu yangu, hawatashuhudia maajabu yangu. Inanipasa mimi Mungu ndani ya mfalme niwaongezee miaka ya kuishi ili wanitumikie, washuhudie maajabu yangu mimi Mungu. Amen, haleluya. Atukuzwe mfalme, mshukuru mfalme hata kufunga lango la mbinguni. Ibrahimu sasa hivi hawezi kupokea mtoto wa Zumaridi pale langoni, hawezi kupokea Zumaridi, ameshafunga, ameshafunga pale. Amina, haleluya. Hilo ni jambo kubwa sana, unapaswa ushukuru katika roho na kweli, kwa herufi kubwa. Amina, haleluya. Kwamba hata kama ulikuwa uko kwenye target za kuvunwa na kwenda paradiso, mfalme kasitisha kwako, kasitisha kwangu, kusudi na lengo ni kwamba niweze kutumika chini ya jua, kisha nikalipwe katika ufalme wake. Amina, haleluya. Ametamka mahali hapa kwamba uende wapi huko ukasifu, kaimbe tu huko. Kuna kazi ya kuimba, hakuna kazi. Unatakiwa upige kazi kwanza hapa, kisha ndipo ukapumzike katika paradiso yangu. Amina, haleluya. Kwa hiyo mwana wa mfalme, amini, amini sadiki ya kwamba nimepewa miaka mingi ya kuishi, na miaka hiyo uitendee haki, uitendee haki, uitendee haki. Usipoitendea haki, yeye aliyekupa ataipruni na kushusha chini. Amina, haleluya. Ni neema ya ajabu hata kushukiwa na roho, roho wa vita, kerubi, vizazi na vizazi, kerubi hajawahi kushuka ndani ya mwili wa mwanadamu. Lakini katika kizazi hiki, agano la saba, Mfalme Zumaridi anamshusha kerubi ndani ya mwili wa mwanadamu. Hiyo yatosha kumwambia Baba, pokea sifa na utukufu. Amen, haleluya. Basi watumishi wa Mungu, ninafikiri tayari mfalme Zumaridi, Mungu wangu chini ya jua, Mungu wetu chini ya jua tayari ameshawasili katikati ya hekalu lake takatifu kwa habari ya kuongoza ratiba nzima ya kumshukuru Mungu ndani ya mfalme Zumaridi kwa matendo makuu aliyoyatenda katikati yetu, kwa ishara na maajabu atendazo mbele yetu. Ni wakati mwafaka sasa, sitapoteza dakika, ninakwenda kumkaribisha mfalme, na wakati namkaribisha baba yangu katikati ya madhabahu yake, ninaomba watu wote tupige makofi, nderemo na vifijo. Pige makofi mfalme Zumaridi, shangilia kwa makofi na vifijo.
Basi watumishi wa Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, kwa neema ya upendeleo kwa siku njema ya leo, siku takatifu kabisa ya kwenda kumshukuru Mungu kwa matendo makuu ambayo anatutendea. Atukuzwe mfalme wa wafalme, apewe sifa Mungu wa Zumaridi. Hivyo ninakuomba mwana wa mfalme Zumaridi, hebu mshukuru Mungu aliyekuumba, Mungu aliyestanda mbingu na nchi. Naomba umshukuru kutoka ndani ya roho yako. Na mimi leo uko pako salama. Haleluya, mfalme Zumaridi. Msifu Mungu. Unapomsifu Mungu, Mungu anakuongezea karama, inazidi kuinuliwa, mikosi inazidi kudondoka. Uliposikia Daudi aliimba mpaka mavazi yakadondoka, sio mavazi ya kibinadamu, mpaka uchafu uliokuwa ndani yake, na mavazi ya rohoni yaliyokuwa yamefunika roho yalitoweka kwa habari ya kumsifu Mungu. Hata wewe unapomsifu Mungu katika roho, mikosi inaanguka, giza linalofunika karama yako linaanguka, balaa zinaanguka, uchafu wote unaanguka. Atukuzwe mfalme Zumaridi. Mshukuru Mungu, achia roho yako mtumishi wa Baba. Mungu hakuna kitu kikubwa anachokipenda kama amani ndani ya mwanadamu. Amani ndio inampa Mungu nafasi. Apewe sifa mfalme Zumaridi. Amani ndio inampa mwanadamu Mungu nafasi ya kuja kwako na kukutendea jambo. Unapomwimbia Mungu katika roho, umezama katika ulimwengu wa roho, umeutuliza ufahamu katika ulimwengu wa roho, Mungu anampa fursa ya kukuinua. Sisi hapa tuko manabii, manabii wako wengi, robo tatu ya kanisa ni manabii. Tunaona mambo makubwa, tunayashuhudia kwa macho ya damu na nyama. Tumeona vitu vikubwa vya ajabu ambavyo hatukuwahi kuviona katika maisha yetu, lakini Mungu ametukirimia kutupa neema ya karama. Leo tunasikia sauti yake, tunaona maono, tunaona vitu vingi ambavyo Mungu ametutendea. Sasa tukimsifu hata kwa hayo kwamba Mungu, mimi nilikuja hapa nikiwa sina karama yoyote, leo Mungu amenipatia karama. Hebu mshukuru. Sio tu kuongezewa miaka, karama. Mungu amekuongezea karama, amekupa karama, amekuinua, anakutenga na mabaya, anakutenga na mauti. Watu wanakufa kama kuku, tunawashuhudia, wanakatika, tunawashuhudia, tunawaona, lakini wewe mzima tunapata maajali. Sio kwamba wewe upande gari, unapanda gari, lakini unafika salama hapa. Safari zako unaenda, unafika salama. Jumapili tunamalizia na sherehe. Sema amina, watumishi wa Baba. Jumapili tunamalizia nini? Sherehe. Unapoimba hapo natoka ndani ya kiti. Kila mtu ajitegemee mwenyewe. Mimi unajijua, mimi kama ni mwongo unajitambua nimekaa kwenye uongo. Kama ni mzinzi unajua nimekaa kwenye uzinzi. Kiti cha kutia uzinzi mimi nimekaa hapo. Jitahidi utoke ndani ya kile kiti. Haya ni maombi, maombi ya kumsifu Mungu, na Mungu anaingia vitani ya kwenda kutuondoa ndani ya vile viti ambavyo mmevikalia. Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Apewe sifa mkombozi wetu. Apewe sifa mkombozi wetu. Apewe sifa mkombozi wetu. Na sana watumishi wa Mungu, mmenielewa? Mmenielewa watumishi wa Baba? Mbarikiwe na jina la Zumaridi. Naomba tuinuke tuingie vitani katika jina la Mfalme Zumaridi. Mbarikiwe na Mungu. Achilia roho yako mbele za Mungu, achia kabisa. Yaani achia kabisa roho yako mtumishi wa Mungu. Hapa ndio sehemu ya kisima. Unapoiachia roho yako unaingia kuimba, ni kisima, unachota madini ya zamani. Unazidi kuyachota na kuyaweka ndani ya watu, mtatoka na unabii huu. Mtatoka, mtaonyeshwa, mtafunuliwa mambo makubwa na Mungu wa Zumaridi. Yaani imba kabisa kwa roho moja.
ZumariDi atakutokea, atasafisha macho yako ya roho kupitia hakuna kitu kikubwa kama kuimba. Ndio maana mbinguni kuna sifa tu, kumsifu Mungu. Kwanza sisi tunatakiwa tumsifu Mungu kwa roho na kweli. Imba kwa utukufu wa Mungu, tuliza akili yako mbele za mfalme ZumariDi, achilia ufahamu wako mbele za Mungu, yale ambayo Mungu anayataka yafanye, ili kusudi hapo tunatutumania karama. Hakuna mtu anayependa kwenda jehanamu. Na nisikia watumishi wa Baba, hakuna mtu anayependa kwenda motoni, hayupo. Kila mtu anataka urithi ufalme, na unapaswa urithi ufalme, unaurithi ukiwa na ujira mkononi, na ujira ndio tunaopigania hapa, karama. Umeona, unaingia mbinguni na ujira wako, unaingia mbinguni na ujira wako, mtumishi wa Mungu. Unaingia katika ufalme na ujira mkononi. Sio unaingia mbinguni mkono mtupu, utaulizwa wewe ulikuwa uzao wa mwili wa kwanza, wa uzao wa kwanza wote mimi Mungu niliwafanya kuwa watumishi. Wote kabisa niliwafanya kuwa watumishi wangu. Iweje leo wewe usiwe mtumishi? Kwa nini unaingia unakuja mbinguni bila huna kitu mkononi? Haujaingiza roho hata moja, haujatangaza mimi Mungu, hakuna ambacho tumekifanya, sioni. Mwana kitu watumishi wa Mungu moja kwa moja. Sasa watumishi wa Baba unaingiza hukumuni, kwa maana Mungu azumaini mamlaka ya Bwana. Uzao wa kwanza wote amewageuza kuwa watumishi. Ama ndio maana mtu anakuja ikaa rohoni unabii, ikaa rohoni ualimu, ikaa rohoni uinjilisti, ikaa rohoni utume, ikaa rohoni hiki unapewa. Mungu ampi mtu ili mradi anakupa kitu Mungu ili kusudi uonyeshe utukufu wake katikati ya dunia. Mwisho wa siku wanadamu amkubali Mungu kupitia wewe, maana Mungu haonekani, tumuone kwa macho. Mungu ni roho, haonekani kwa jicho la kibinadamu. Mungu anaonekana kupitia mwanadamu. Wewe unapokaa sawa mbele za Mungu, Mungu anaonekana kupitia wewe, mwili wako. Na ndio maana anaukarabati, anakuongezea madini ya thamani, anakutakasa, anakusafisha, anakutolea laana na uchafu. Unaona kitu kama watumishi wa Bwana. Hiyo yote ni kwa sababu anataka akajulikane katika uso wa dunia, dunia ikamtambue kwamba ni Mungu wa kweli kupitia mwanadamu. Sisi wanadamu ndio tunakwenda kumtambulisha Mungu, maana anakaa ndani yetu, tunakwenda kumtambulisha katika mataifa yote. Kwa hiyo tukae vizuri, tuimbe ili Mungu atuzidishie vitu, atuongezee, atuinue, atubariki, atakase karama zetu, ainue karama zetu, atubariki, atoe mikosi, atoe laana, atoe kila takataka zilizoziba karama zetu, azidi kutuinua kupitia kumtukuza na kumsifu katika roho. Mbarikiwe na Mungu ndani ya mfalme ZumariDi. Karibuni sana waimbaji na watumishi wa Mungu mliopo katika vyombo, na Mungu atubariki sana. Mwagiza. Barikiwe.
Piga simu namba 0658543165, 0768292116, 0766500374, 0742036037 au 0788658966. Pia usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.